Ukiona mwanamke mzuri akakuvutia, basi cha jambo la msingi ambalo natakiwa wewe kufanya ni kurudi haraka kwa mkeo, kwa sababu naye mke anacho kile ambacho ulichokiona kwa yule ambaye aliyokuvutia. Sasa unaweza ukajiuliza ukasema, mi mke wangu apendezi. Unampendezesha? Unamnunulia mavazi yatakayompendezesha? Je, unamnunulia vipodozi ambayo akijipamba anapambika? Au unataka apendeze kwa asiyekuwa nacho? Kwa hiyo hapo ni mahala ambapo anahitaji watu kuwa vizuri. Ndio tunasema atabiru anil mashair ni vema sana katika msingi, miongoni mwa msingi wa kudumisha mahaba na mapenzi ni wewe mwanamke ujue wakati gani mumeo anakuwa katika joto la mwili. Kaishatoka huko kamuona alomuona, anarudi kwako sasa anakuambia mke wangu, mimi nimekuja, mwili wangu una joto. Alafu wewe unaingia mlango huu unatokea mlango ule, unamwambia usiku ndo tutaonana. Usiku nani kakwambia hayo maneno? Ana njaa sasa hivi, wewe unamwambia ale usiku, maana yake nini? Sasa unatarajia huyu mtu atafanya nini? Hatari, atachepuka huyu. Na sisi tunataka hapa tuwapeni password ya kuzuia michepuko. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Michepuko stop kabisa, tunakwenda kuifungilia mbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lakini kadhalika na wewe mwanamume natakiwa ujue ni wakati gani mwili wa mkeo unakuwa na joto kali. Lazima ujue wakikuhitaji wakati huo, basi wakati huo ukakate kiu yake. Sasa kuanza kuleta ujanja ujanja, unajua bana, bado kwanza nina kazi mbili tatu. Hakuna cha kazi mbili tatu, hiyo ndo kazi bora kuliko kazi nyingine yoyote hiyo. Kwa hiyo lazima udili vizuri kabisa pale na ufanye kwa uweledi wa hali ya juu na ufanisi mkubwa, sio kubabaisha babaisha katika kitu ambacho hakihitaji ubabaishaji ni hicho. Na ndio maana tukawa tumekuandalia rasmi kabisa mkono wa Idi, ambayo bila shaka mkono wa Idi ni mujarrab sana kwa ajili ya kukufanya we mwanamume kuwa imara zaidi pale nyumbani na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utafute mkono wa Idi, tumia mkono wa Idi na wewe uweze kufurahia pale nyumbani biidhnillah, ungurume vizuri, lakini kadhalika na mke naye aseme mashallah. Ndio majambo jinsi yalivyo. Mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa asasu min ususi almahabba, miongoni mwa msingi, miongoni mwa misingi ya watu kuwa na mahaba na kupendana, waktun khasin lizaujain, lazima mke na mume watenge muda maalum. Yani jitahidi hata kwa siku upate muda hata wa dakika 10, 15 ya kukaa na mkeo, mnabadilishana mawazo.